Wahisani kutoka mashirika ya maendeleo ya kimataifa, watu binafsi, madhehebu ya dini na kadhalika, niendelee kuwasisitiza kuwa ili kufanikisha maendeleo ya jamii ni lazima watu wetu wawezeshwe ili kuimarisha uwezo wa kukabiliana na changamoto zinazowazunguka na kubuni mbinu mpya namna ya kuzitatua. Kitendo kinachofanywa na taasisi hii ni kuwatoa kutoka pale ambako wanakuwa na changamoto bila kujua wanaweza kuzitatua vipi. Nikutie shime mama yetu Mheshimiwa Mama Anna Mkapa kwamba jitihada zako zitakumbukwa wakati wote nchini. Kwa wajasiriamali, hata sisi pia upande wa serikali tunatamani kuona unapanua wigo wa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, pia kuweza kuwafikia Watanzania walioko mikoani mpaka vijijini ambao wanahitaji msaada wako wa kusimamiwa na kuongozwa ili kuyafikia masoko ya bidhaa zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa pia kuhakikishia kuwa serikali iko tayari kushirikiana na taasisi yako kwa shughuli zote unazofanya kwa maslahi mapana wa Tanzania. Serikali nayo kwa upande wetu tumejipambanua katika kuhakikisha wananchi wake wanapata maisha bora kwa kuendelea kuwajengea mazingira mazuri ya kushiriki katika shughuli mbalimbali za kujiinua au za kuinua kipato chao pamoja na kuchangia kwenye uchumi wa taifa hili.
Kwa miaka mingi serikali imekuwa ikiandaa na kutekeleza mipango mbalimbali inayolenga katika kuendeleza jamii ya Tanzania kiuchumi, kiafya na kielimu. Hata hivyo, gharama za kuendelea kutekeleza mipango hiyo na kuelekeza huduma za kijamii na za kiuchumi zimekuwa zinapanda mno ukilinganisha na uwezo wa serikali kibajeti. Katika hilo, majukumu ya utoaji na utekelezaji wa huduma hasa za jamii, EATF kuanzia mwaka wa 97 kwa kusaidiana na wananchi wenyewe, mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali NGOs, wahisani, ilidhamiria kusaidia serikali kuweka mazingira mazuri ya kuyawezesha wananchi kudumisha huduma za jamii, kupiga vita umaskini, maradhi na ujinga.